Picha hizi ambazo zinaongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zinaonyesha ni viongozi ambao walifanya mapambano ya hali ya juu katika kupigania ukombozi kusini mwa bara la Afrika katika kuzitafutia nchi hizo uhuru, na makamu wa rais ameagiza historia iandikwe kwa ajili ya viongozi hawa.
Kwa lazima hawa nao waonekane, na wengine ndio hivi Mungu alishapeleka kwake. Hilo mlichukue kwa upana wake ili tulifanyie kazi, tuone namna ya kuhifadhi elimu hiyo muhimu kwa vizazi vijavyo.
Makamu wa rais amejionea picha hizi ambazo zimechorwa na vijana hawa wa TASUBA. Kubwa zaidi, amewaambia vijana hawa wachangamkie fursa hii kama biashara yao.
Nilikwenda India, vijana kama hawa ni kwamba wana ile programu yao inaenda sambamba na uwezeshaji. Lazima tufike huko ya? Kwa hiyo
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa utaratibu sisi wizara tulipokea fedha, Mheshimiwa Rais alituwezesha. Kwa hiyo tunao fedha kwa ajili ya mfuko wa sanaa na utamaduni ambao tunategemea kuzindua mfuko huu wakati wowote kuanzia sasa.
Kuwepo kwa fedha ni jambo moja, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo, utaratibu wake ili hawa na watakao wafuata, si ndio, watoke hapa waende kujiajiri, sio tena kwenda kutangatanga Kwa hiyo hilo ni la kwenu.
kabisa. La kwetu.
Kwanza nimefurahi kusikia hivyo, kuona kwamba serikali ina support kazi yetu ya sanaa. Kwa hiyo nimefurahi sana na nitaitumia hiyo fursa pia kwa ajili ya kujiendeleza zaidi.
Kuna maharamia, na hata sasa hivi pia tuna kampeni ya kuendelea kutoa elimu kuhusu maharamia na namna watu watalinda kazi zao. Kwa mfano kama huyu pia sasa tunamkaribisha afike na kazi yake kuisajili COSOTA ili ilindwe.
Sanaa ni ajira kwa sababu ukiangalia hapa Tanzania ni vijana wengi sana waliopitia maisha magumu, lakini katika kufanya sanaa wamekuwa na maisha mazuri sana.
Mimi ningependa kushauri serikali, hivi vifaa vya production ni vifaa kidogo ni gharama. Kwa hiyo serikali kwa mfano ikatupa mikopo ya nafuu, tukauza vifaa nafuu, vijana hawa wakaunda makampuni, then wanaendelea na ajira zao moja kwa moja bila kusumbua serikali.
Dr. Mpango anasisitiza sanaa itumike kukuza uchumi.
Viongozi katika mamlaka zote za tawala za mikoa na serikali za mitaa waendelee kushirikiana na wizara katika kuendeleza shughuli za utamaduni, sanaa na michezo. Na hii ni pamoja na kuyalinda maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli hizi.
Napenda kuwakaribisha Watanzania wote waweze kufika Bagamoyo, waweze kujionea umaarufu wa huu mji unaotokana sana sana na historia ya biashara ya utumwa pamoja na watawala mbalimbali. Watalii wamekuwa wengi hasa katika hiki kipindi cha tamasha letu hili la 41 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo.
Tamasha la 41 la sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA limevivutia vikundi 27 kutoka mataifa mbalimbali, na uzinduzi wa tamasha hilo umefanywa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Nikiripoti kutoka Bagamoyo, Malio CHETO, TBC1.